Karibu kwa taarifa kamili. Hatimaye ule mzozo wa ardhi uliodumu tangu mwaka 1997 sehemu ya Likoni katika kaunti ya Mombasa huenda ukafikia kikomo. Mzozo huo unaowahusu wakazi wa Likoni, sehemu ya kusini mwa jiji la Mombasa, na mfanyabiashara Evanson Waitiki umeisha baada ya serikali kutangaza kuafikiana na mmiliki huyo Waitiki. Waitiki alikuwa anadai ama anaidai serikali shilingi bilioni 9.3, lakini sasa amelipwa, ingawa haifahamiki ni pesa ngapi ambazo ameafikiana na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta.
Mkutano katika ikulu ya rais ambao bila shaka matokeo yake yamewashusha pumzi wenyeji wa Likoni mjini Mombasa wanaoishi katika ardhi ya ukubwa wa ekari 930 inamilikiwa na Evanson Waitiki. Kulingana na mkutano huo, mwafaka umepatikana baina ya Waitiki na serikali. Kulingana na Ikulu, serikali imetia saini makubaliano na Waitiki yatakayowezesha ardhi kumilikiwa na wenyeji, ambapo pia watapata hati miliki. Baada ya kuzozana na Waitiki kuhusu umiliki wa ardhi hiyo tangu machafuko ya kikabila katika eneo hilo mwaka 1997, wakazi walipovamia shamba hilo na kumtimua Waitiki.
Nilinunua 1975. Na mbele ya kununua nilikuwa natembelea hapo kwa holidays, yani Mombasa. The first time nilikuwa sina interest sana, lakini mwaka wa pili kutembelea Mombasa tena nikaona hiyo ardhi ilikuwa advertised kwa East African Standard then.
Mzozo ambao umekuwepo kati ya Waitiki na serikali unahusu kiwango cha malipo. Serikali ilitaka kumpa shilingi bilioni 2.4, lakini Waitiki alitaka shilingi bilioni 9.3 baada ya kuzingatia kupanda kwa riba ya ardhi hiyo. Ni mzozo ulioleta mafarakano katika wizara ya ardhi na hata kusababisha kusimamishwa kazi kwa aliyekuwa waziri wa ardhi Charity Ngilu baada ya madai ya kuongeza bei maradufu.
Hiyo land iko big chunk of land, but the people who are living in it do not even have any entitlement to it. So for us to get it from Waitiki, we need to agree with him so that we can now get down and tell these people who are living there, you need to have a title deed.
Rais Kenyatta ameamuru wizara ya ardhi kuchukua hatua za dharura kutekeleza mpango wa malipo yaliyokubaliwa.
God bless you.
Agnes Penda, KTN Leo.
Bila shaka ni afueni kwa wakazi wa sehemu hiyo ya Mombasa, ni katika mitaa ya Likoni. Kwingineko, katibu katika Wizara ya Ugatuzi na Mipango ya Serikali Mhandisi Peter Mangiti akiwa na mkuu wa huduma ya vijana NYS Daktari Nelson Githinji walifikishwa kortini wakifunguliwa mashtaka ya ufujaji wa fedha za NYS. Hata hivyo, walikanusha mashtaka dhidi yao ya kumtishia afisa wa umma naibu mkurugenzi mkuu Adan Halakhe kutofuatilia madai ya ubadhirifu wa fedha katika sakata ya NYS. Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amemjibu kinara wa CORD Raila Odinga aliyedai kuwa kuwashtaki wawili hao ilikuwa ni njama ya kuficha ukweli. Taarifa ifuatayo inaelezea zaidi.
Mr. Kemo.
Mbele ya hakimu Daniel Ogembo, mkuu wa NYS Daktari Nelson Githinji na katibu mkuu katika wizara ya ugatuzi Peter Mangiti walifika kotini kwa mashtaka ya kumchezea shere afisa wa umma na kumtishia naibu mkuu wa NYS Adan Halakhe kutofuatilia madai ya ubadhirifu wa fedha zinazokisiwa kuwa shilingi milioni 695.4.
These persons employed in the public service, to wit, supply chain management assistant, senior.
Wawili hao wameshtakiwa pamoja na wengine 24 kwa madai ya ufujaji wa pesa zinazotimia shilingi milioni 791. Wote wamekanusha tuhuma hiyo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 20 kila mmoja au mdhamini wa kiwango sawa cha fedha milioni 3. Hakimu aliwataka wawili hao kuripoti kwenye kitengo cha kuchunguza udanganyifu kwenye benki kwa uchunguzi wa kina. Kesi hiyo itatajwa Jumanne wiki ijayo. Kwingineko, mkurugenzi wa mashtaka amekosoa taarifa kuwa agizo lake la kuwashtaki katibu katika wizara ya ugatuzi na mkuu wa NYS Nelson Githinji linatokana na njama ya kuficha ukweli. Tobiko kupitia taarifa rasmi anasema kuwa Uamuzi huo ulifanywa kwa msingi wa ithibati iliyoko kwa mujibu wa sheria. Hapo jana kiongozi wa CORD Raila Odinga ametuma taarifa akiwa Ulaya akisema kuwa serikali imewatumia katibu wa ugatuzi na mkuu wa NYS kama kafara ili kumwokoa waziri husika. Saida Swaleh, KTN Leo.
Kwingineko mtazamaji, vuta nkuvute kati ya gavana wa Machakos Alfred Mutua na naibu wake Bernard Kiala kwa mara nyingine tena imefikia kamati ya seneti ya masuala ya sheria na haki kwenye kikao ambacho kilichoahirishwa baada ya kugunduliwa kuwa masuala yaliyofaa kuzungumziwa na kamati hiyo kama alivyoomba Kiala yamo mbele ya mahakama. Pia madai ya naibu wa gavana kutotekeleza kumradhi majukumu yake katika afisi yake yaliweza kuibuka, ikiwemo madai kuwa alinyang'anywa gari lake na maafisa wa kaunti hiyo. Nick Wambua anaripoti.
Siku mbili baada ya gavana wa Machakos kuwasilisha stakabadhi za watumishi wa kaunti kwa tume ya kupambana na ufisadi EACC, gavana huyo na naibu wake Bernard Kiala wametakiwa kufika mbele ya kamati ya seneti kuhusu sheria na haki. Ni kikao kilichoandaliwa na kamati hiyo baada ya naibu gavana kutoa ombi maalum akilalama kuhujumiwa na gavana Mutua.
I'm serving a limited term which is coming to an end by August 2017. I found that we are losing a lot of time and I need to go back to the county and execute my mandate as the deputy governor. So it became important for me to look for solution, given that I had and I have faith in the Senate.
He instead chose to create public disaffection against the county government by continuously undermining the governor, the county government and its development programs and projects. He chose to associate himself with the political opponents of the county government as part of a wider strategy to slow down and or frustrate the development agenda so as to find campaign mileage when the general elections are called for.
Aidha, kikao hicho kimeahirishwa baada ya kufahamika kwamba suala hilo limo kotini. Lakini katika ombi la Kiala kwa seneti hakutaja kuwa suala hilo lipo mahakamani, jambo ambalo lilisababisha kamati hiyo kusimamisha kikao hicho kwa muda wa wiki moja.
This honorable committee is moved to finding itself barred from deliberating on a matter pending before a competent court of law based on similar facts and seeking for similar orders or reliefs.
We are looking at resolving issues affecting our county government and how we can go back to a working mode. So I think we need to look at what is the motive.
Because the matter is still very active in court, we still are unable as a committee to make a determination on what is really pending in court.
Aidha, Mutua ameitaja hatua ya naibu wake kufika mbele ya seneti kuwa ya kutojielewa na kuharibu muda wake, lakini Kiala anashikilia kuwa hatokoma kupigania haki yake.
He's an errand boy. He's fighting a fight above his head.
Issues of my office being denied the budget. The governor also denied me a vehicle to enable me execute my mandate as the deputy governor. I am also not invited into cabinet meetings at the county level. I'm also not invited into county functions that take place in Machakos County.
Mtu aangalie mahali anaona atapata haki yake aende hapo, lakini mambo ya kumangamanga mara huku mara kule, wachaneni nayo.
Zaidi, Kiala amekanusha madai ya Mutua kuwa hajakuwa akitekeleza majukumu yake.
There are some allowances which I do not receive, including my airtime, which basically not receive, and also medical cover.
Licha ya masaibu yanayomkumba Bernard Kiala, anasema kwamba hadi sasa mahakama haijasikiza kesi aliyowasilisha mahakamani. Lakini iwapo kamati hii itaendeleza kusikiza kesi hii, itabidi ipate ruhusa kutoka kwa mahakama. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, hukumbusha pia ndoa hizi huwa za magavana na manaibu wao haziishi mpaka baada ya miaka 5, kumaanisha kwamba Kiala itabidi abakie ofisini wakati ambapo Alfred Mutua ndiye gavana. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Tarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa zaidi, usiende mbali.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno daka maneno.
Manake ni msemo unaomaanisha kujihusisha na maneno yasiyokuhusu. Mfano katika sentensi, dada yule ana tabia mbovu ya kudaka maneno ya watu.
Naam, karibu tena mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi. Visa vya wanawake kufariki wanapojifungua mikononi mwa wahudumu wa afya vimekithiri mno. Baadhi ya wahudumu wa afya wamekuwa wakilaumiwa pakubwa kwa utepetevu na kusababisha kina mama kuaga dunia wanapojifungua. Mama mwingine amefariki katika sehemu ama hospitali ya rufaa ya Samburu saa 17 baada ya kujifungua kwa njia ya upasuaji. Mary Kilobi na taarifa zaidi.
Baada ya tukio la wanawake wawili kufariki katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, mmoja baada ya kufanyiwa upasuaji na mwingine aliyetatizwa na mimba, kisa cha hivi majuzi kimetokea katika hospitali ya Samburu. Mwanamke mmoja amefariki saa 17 baada ya kufanyiwa upasuaji.
Mama akafanyiwa operation tena, my close relative akafanyiwa operation, operation ikakuwa successful, mtoto akazaliwa, mama akapelekwa pale kwa maternity. Baada ya masaa 17 baada ya hiyo operation kufanyika, mama akaaga kwa namna sisi hatujui vile imeenda.
Huzuni imetanda katika kijiji cha Ngari baada ya mwanamke huyo kupoteza maisha yake na kumwacha mtoto wake akiwa mwenye afya.
The people who are responsible, who are doctors, who are in night shift, neglect their duty and allow the life of our beloved sister to pass away. So we are really touched emotionally. I don't know even this small kid how will survive.
Inadaiwa wahudumu wa afya katika hospitali hii wamekuwa na mazoea ya kutowajibika kazini. Aidha, kipo kisa cha mwanamke mmoja kufukuzwa kufuatia sababu zisizoeleweka na kulazimika kujifungulia nje ya hospitali.
Napunguza sisi, mimi natoka kidogo, alafu wanapunguza huyu, wanaleta mama mwingine tu aende kuzaa, alafu napunguza huyu mwoga, anakuja tu haraka, anakuja kusimama, alafu shingo tu naasa, anaenda kuzaa huko nje.
Visa hivi viwili vya mwanamke kufariki na mwingine kulazimika kujifungulia nje vilitokea usiku wa Ijumaa na Jumamosi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Hebu sasa tupate namna biashara ilivyofunga siku yake katika soko la hisa hapa jijini Nairobi. Na kwenye taarifa nyingine, mchujo wa kitaifa wa wachezaji kandanda chipukizi almaarufu kama Safaricom Next Generation uliandaliwa hii leo katika uwanja wa Nyayo hapa Nairobi, huku washindani 75 kati ya miaka 11 hadi 16 wakitarajiwa kujiunga na My Professional Dreams Academy mwaka ujao. Mashindano hayo, mtazamaji, yaliyovutia washiriki 180 ambao walifuzu katika michuano ya mchujo iliyoandaliwa katika eneo tofauti nchini, ikiwemo maeneo tofauti nchini yakiwemo Kisumu, Mombasa, Thika, Nakuru, Kakamega na Nairobi katika kipindi cha wiki 5 zilizopita. Wachezaji 75 watakaoteuliwa kwa mafunzo zaidi katika chuo cha My Professional Dreams Januari mwaka ujao wanatarajiwa kuonyesha ustadi wao wa kandanda kando na kuwa wenye nidhamu ya hali ya juu.
Don't start when I'm coaching, right? I need to be involved at the start of the game. Yeah, because we've got 13 players on now. That doesn't mean everybody else that's here won't be going forward with them. We're going to invite every single player that's here to come and coach at the academy as guest players during 2016.
If I make it to the academy, I would want to take football to a professional level.
And be a professional player.
Mtazamaji, kufikia hapa ndio natamatisha taarifa za KTN leo. Asante sana kwa kutazama. Kwenye muda usiokuwa mrefu tutaruka upande wa pili kwenye KTN News, tuendelee na mahojiano ikiwa leo ni siku ya Jumatano kwenye makala ya Elewa Sheria. Naitwa Ali Manzu, kwa heri.